Katika sekta ya kilimo, tulifanikiwa kuhamasisha kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kuboresha mifumo ya masoko ya mazao mbalimbali na kupata bei nzuri ya mazao kwa wakulima. Kwa mfano, kwa mwaka 2024 ufuta uliuzwa kwa shilingi 4,850 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 3,600 mwaka uliopita 2023. Kahawa aina ya Rabika iliuzwa kwa shilingi 8,500 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 6,500 mwaka uliopita. Na kwa kahawa aina ya Robusta iliuzwa kwa shilingi 5,000 kwa kilo badala ya shilingi 3,500 ya mwaka 2023. Mbaazi iliuzwa kwa shilingi 2,236 kwa kilo mwaka 2024 badala ya shilingi 2,000 mwaka 2023. Kakao imeuzwa kwa shilingi 35,000 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya shilingi 29,500 mwaka uliopita 2023. Na korosho nayo iliuzwa kwa shilingi 4,195 kwa mwaka huu tulionao ikilinganishwa na shilingi 2,190 mwaka 2023. Uzalishaji wa korosho unatarajiwa kufikia tani 425,205 kwa msimu huu tulionao wa mwaka 24/25 unaoendelea ikilinganishwa na tani 310,787 zilizozalishwa msimu uliopita wa 23/24. Mwelekeo wa serikali ni kuboresha mfumo wa stakabadhi za ghala kupitia soko la bidhaa Tanzania TMX kwa mazao ya kilimo. Ndugu wananchi, tukiangazia miradi ya kimkakati, baadhi yake tayari imefikia hatua za kutoa huduma. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeanza kuzalisha umeme na kufanya hali ya huduma za umeme nchini kuimarika. Uzalishaji kwa sasa umefikia jumla ya megawati 3169 ikilinganishwa na mahitaji ya megawati 1888. Aidha, mradi wa reli ya kisasa SGR unatoa huduma kutoka Dar es Salaam kupitia Morogoro hadi Dodoma. Shirika la reli lilikuwa linasafirisha wastani wa abiria 300,000 hadi 4 kwa mwaka. Inafurahisha kwamba ndani ya miezi mitano ya huduma za reli hii ya SGR zaidi ya abiria 1,200,000 wamesafiri na reli hiyo. Tumeendelea na maboresho kwenye sekta ya anga na uwekezaji kwenye shirika la ndege Tanzania. Mwaka huu shirika letu limefikisha ndege 16 na limeongeza safari za ndani ya nchi na mataifa kufikia safari 25, ikiwemo kuanza tena safari ya abiria kwenda Afrika Kusini na kukamilisha taratibu za kuanza safari za mizigo kwenda China. Mwaka huu shirika limefanikiwa kusafirisha abiria zaidi ya 1,100,000 na zaidi ya tani 10,000 za mizigo. Serikali pia imeendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya anga na kuboresha mifumo kwenye viwanja vya ndege. Mwaka huu 2024 tuliendelea na ujenzi wa viwanja vya ndege vya Arusha, Kahama, Mpanda na Songwe. Mwakani 2025 tunatarajia kukamilisha viwanja vya ndege vya Iringa, Mtwara, Songea, Kigoma, Msalato, Musoma, Shinyanga na Sumbawanga. Hapa nataka nisisitize kuwa miradi hii ni yetu sote na imejengwa kwa kutumia rasilimali zetu. Hivyo tunawajibika kuitunza ili tunufaishe sisi na vizazi vijavyo kesho. Vitendo vya kuhujumu miradi hii ni kulihujumu taifa.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.